Niko na baba mdogo wa marehemu Hancy Remi ambaye anafahamika maarufu kwa vijana wenzake kama Hancy Kana. Yeye atatuambia kidogo historia ya kuumwa kwa Hancy, kilichotokea ni nini na kwa nini watu wamekuwa na imani tofauti. Labda yeye kwa sababu ni mzazi, ni mtu wa karibu, anaweza akatoa hii sintofahamu na kutuweka katika hali ya kuwa sawa kabisa. Mzee wangu, unaitwa nani na tuelezee kidogo kilichotokea.
Naitwa Hariel Moses. Ndio, na kilichotokea ni kwamba huyu kijana alipata ajali na akatibiwa katika hospitali ya Mount Meru na hospitali ya Nkwaranga, na baadaye akaruhusiwa kuja nyumbani. Na baadaye alipokaa nyumbani kwa muda mfupi ndipo alipozidiwa siku ya Jumapili, siku ya tarehe 4. Alipozidiwa ghafla akasema kuna kitu kinapanda kinamnyonga, na baadaye ndipo mauti ilipomkuta. Kwa hiyo baada ya hapo alipelekwa mochari. Alipokuwa kule mochari ndipo tukaenda leo kwa ajili ya kumchukua ule mwili, ukazuiliwa na polisi ili waweze kufanya uchunguzi kwamba nini kilimuua kijana. Na ndicho hasa kilichokuwa lengo letu, tujue kwamba nini hasa kilichomchukua kijana. Kumkagua yule kijana walikuta kwamba damu yake ilikuwa kidogo sana. Na baadaye walipoenda kumkagua zaidi walikuta kwamba ile sehemu ambayo walimwekea chuma, walisema kile kidonda sio kizuri sana. Virus walikuwa wameingia. Na kwa hiyo wakaona kwamba inawezekana wale virus ndio walioleta shida, wakaenda mpaka kwenye mapafu, kwa hiyo wakazuia asipate hewa. Na ndicho kilichotokea, na ndivyo tulivyopata habari kutoka kwa daktari kwamba ndicho kilichofanya afariki.
Sasa tuendelee kuuliza swali.
Kumkagua yule kijana walikuta kwamba damu yake ilikuwa kidogo sana. Na baadaye walipoenda kumkagua zaidi walikuta kwamba ile sehemu ambayo walimwekea chuma, walisema kile kidonda sio kizuri sana. Virus walikuwa wameingia. Na kwa hiyo wakaona kwamba inawezekana wale virus ndio walioleta shida, wakaenda mpaka kwenye mapafu, kwa hiyo wakazuia asipate hewa. Na ndicho kilichotokea, na ndivyo tulivyopata habari kutoka kwa daktari kwamba ndicho kilichofanya afariki.
Sasa tuendelee kuuliza swali. Katika hali ya kawaida mtu ambaye amefariki kwa maana ya kuugua akiwa nyumbani, hatujazoea kama postmortem inafanyika, na mara nyingi ambao huwa wanahitaji postmortem pia huwa ni ndugu au jeshi la polisi, ukiwa kuna sababu ya wao kufanya hivyo. Ni nani aliyehitaji postmortem na sababu ilikuwa ni nini?
Ni polisi ndio waliozuia sisi kuchukua mwili kwa ajili ya kufanya uchunguzi huo. Na ndipo tulipofika pale tutaka kuchukua, tukabidi tuende mpaka polisi, tukapewa maelekezo, lakini baba wa kijana alitaka kukataa. Lakini baadaye tulipoelezwa na kuelewa vizuri kwamba ni lazima postmortem ifanyike kisheria, ndipo tulipokubali afanywe postmortem.
Polisi walikuwa na hofu gani? Walikuwa na mashaka gani ya kifo hichi?
Walikuwa na hofu labda amekufa kwa kitu kingine, sio ile ajali. Kwa hiyo walitaka kuthibitisha kama ni ajali au ni jambo jingine.
Kuna mtu yoyote alienda kulalamika polisi kabla?
Hakuna mtu aliyekwenda kulalamika.
Sasa polisi walijuaje hilo?
Kwa kawaida mtu akipata ajali yoyote ni lazima kisheria afanywe postmortem.
Okay.
Yeah.
Sawa, tukaona akaja kiongozi ambaye alijiita nabii na kutaka kumfufua kwa maana ya kutoa huduma ya maombi pale. Nyinyi kama familia mlishawishikaje kumkubalia?
Sisi kama sisi hatukukubali, lakini kwa sababu wahusika wana machungu ya mtoto wao, walifikiri kwamba kinawezekana kwamba akafufuka. Kwa hiyo nadhani kwa imani hiyo kwamba wanaweza wakafufuka, ndio walivyosema kwamba tusubiri ili amfufue. Kwa hiyo sisi hatukuweza kuzuia, kwa sababu kama mwenyewe machungu alionayo yule mtu yanaweza kufanya hata kufanya kitu chochote, na hatuwezi tukamlaumu kwa sababu unajua mtu unapofiwa hata unachanganyikiwa.
Kile kilichotokea hadi mwisho akakata tamaa na kuacha shughuli ya mazishi iendelee. Nyinyi mlikuwa karibu zaidi. Alisema alikwama labda sehemu gani?
Baadaye alisema hapa pana mwanga sana na hataki watu wamuone, ndipo lile tenti liliposhushwa wakajifunikia ndani. Wakaendelea kufanya ile ibada aliyokuwa anafanya pale, lakini haikuwa na matunda. Ndipo watu walipomkamata yule bwana wakamweka chumbani ndani ya nyumba, lakini baadaye yule bwana alitoroka.
Alitoroka.
Yeah.
Na polisi tunaona walifika kwenye msiba, walikuja kwa ajili ya kumkamata yeye yule nabii au ilikuwa ni nini?
Polisi walipigiwa simu kwa sababu watu walipata taharuki kubwa na waliona kwamba amani itaweza ikavunjika. Ndipo diwani wetu alipofanya utaratibu wa kuwaita polisi ili amani iwepo.
Na nabii mlikuwa hamfahamu kama familia?
Sisi hatumjui.
Ndio.
Yeah.
Haya, tukushukuru na tuwatakie pole sana.
Asante sana.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bay Caro Clinic Wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Karo yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Karo inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.